So leo tutazungumzia kuhusu uponyaji wa ndani kama utangulizi, kwa Kiingereza ina healing. Na napoongea kuhusu uponyaji wa ndani inamaanisha kuna maumivu ya ndani, na nimesema ni utangulizi tu leo. Kuna maumivu ya ndani. Unajua Mungu alipotuumba alituumba na sababu. Hata Yesu mwenyewe anatukumbusha mara kwa mara, anasema sio nyinyi mlionichagua, bali yeye ndiye aliyetuchagua na akatutuma tukazae matunda. Aliyetuchagua ndiye anajua jinsi tunavyotakana kuishi. Sijui wewe ukiwa kwako nyumbani na huo uko na television set yako na huo unafinya nataka kuona news, ukifinya uone news ikupeleka kwa soap opera, utajisikiaje? Si utakasirika na hiyo TV? Hiyo remote unafinya channel 42 ila channel 92. Sijui utajisikiaje wewe? That TV ni yako, wewe ndio umenunua na wewe ndio uko na gari ya control, lakini ukicontrol inaenda visivyo. Hiyo TV utasema iko timamu ama ni mgonjwa? Ni mgonjwa. That TV is sick. Ama tuseme uko na gari yako na gari yako ni automatic. Unajua siku hizi kuna mpaka Google Map. Unaweza ambia gari unaenda mahali fulani, nasikia turn to the left. 5 kilometers later turn to, si unajua hiyo kitu inakuguide na kupeleka mahali unataka kwenda. Imagine sasa uweke nataka kupeleka Nairobi, alafu inaenda Shakahola. Utajisikiaje? Si you feel like you want to destroy that car? Hata wakati unanunua simu yako ama gadget yote, kitu cha kwanza unachokimbilia ni manual. Kwa nini unakimbilia manual? Unakimbilia manual ili upate kuelewa akili ya aliyetengeneza jinsi alivyotaka itumike. You want to get the brains, you want to get the minds ya aliyetengeneza ile gadget ili uweze kuitumia kwa hali ya juu zaidi, kwa maana bila manual inawezekana hata utaelewa kuitumia. Kuna gari zingine siku hizi ukipatiwa bila manual ama kuelekezwa, hata utajua ignition iko wapi, hata utawasha. Kuna vitu ambavyo bila manual utafanya. TV za siku hizi, smartphone, you can hardly use them unless you know how to operate that gadget. Simu yako hiyo, hii simu hatutumii hata 10% ya utility zile ziko ndani. We hardly use it. Kwa maana hatuelewi kamilifu. Anayeelewa vizuri ni waliyeitengeneza. Na wewe mwanadamu, tunajua vizuri sana aliyekuumba ametuumbia manual. This is a manual of our lives. Na bila kuelewa hili neno na kulitii, you can never live your life to the fullest. Utakuwa ni kama hiyo TV unaweka channel 42 nenda 190. TV ni mgonjwa. Na mimi na wewe nataka tuelewe kwamba sisi ni wagonjwa na kila mtu aliye hapa ni mgonjwa. In fact, anasemanga kila mtu ni mwenda wazimu, kinachomata ni degree. Degree ya mwenda wazimu. By the way, we are all sick. Kama sisi si wagonjwa, tutaishi perfectly according to the word of God. But as long as you are not living according to the word of God perfectly, basi wewe ni mgonjwa mahali fulani. Huyo mtu wa ndani ni mgonjwa mahali. Asa mwanadamu ni mwili, mwili ambao unaonekana. Hii ni outer shell, mwili. Ndani ya mwili kuna nafsi. Nafsi yenyewe inapewa uhai na roho. Mwanadamu ni body, soul and spirit. Na mara nyingi tuna concentrate na huyu mtu wa nje anayeonekana, tunasahau yule mtu wa ndani ambaye ndio the real you. Na huyo mtu wa ndani akiwa ni mgonjwa, hata huyu mtu wa nje pia anaugua.
Ukiwa ndani unaugua, huyo mtu wa ndani hata wa nje anaugua, na kwa kiasi kubwa watu ni wagonjwa sana. Hizi roho zikafunguliwa hapa, hii roho zikafunguliwa uone ndani, ndio utajua jinsi watu wameumia. Watu ni wagonjwa, but we are not aware. You know, if you meet a mad person kwa street leo, ukutane na mwenda wazimu, ako uchi kabisa, uchi wa mnyama anatembea pale kwa street, mwanze kutoroka, msema mwenda wazimu, naye ataanza kutoroka, anaona nyinyi ndio mwenda wazimu. Ni kweli ama si kweli? Hata mlevi, ukutana na mlevi anasemaga nini? Mimi sijalewa. So I want you to understand that we are all sick. Sisi wote ni wagonjwa, lakini hatuna habari sisi ni wagonjwa. Na huyo mtu ndani akiwa ni mgonjwa, hata your decision making itakuwa ni gonjwa. Unakuta mwanadada anasema innocently, anasema mimi sitawahi olewa. Wewe unafikiria ati ni vile ako principle. Sio principle, ameumizwa na mwanaume. Kuna mahali ameumizwa, ndio maana hiyo decision ya mimi sitawahi kuolewa haikutoka bure. Ni mambo mangapi wewe unajilani nasema mimi sitafanya kitu fulani, I will never, I swear. Kwa sababu wewe ni mgonjwa, kuna mahali umeumia. Ukipona hizo I will never do, I will never swear hazitakuwepo. As long as ni kitu ambacho kinaenda mpango wa Mungu, hautawahi hapa, hautafanya. Ukiona una hapa kitu kizuri utawahi kufanya, ni kwa sababu huyo mtu ndani ameumia. Tumsifu Yesu Kristo. Ni hiyo gari unayeambia twende Bombolulu, inaenda Malindi ama inaenda Kisumu. Sasa ndio uponyaji wa ndani kitu cha ndani sana. Ukisoma Wathesalonike wa kwanza, First Thessalonians, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23 na 24. Mstari wa 23 na 24. Atakayepata anaweza kusomea. Wathesalonike wa 5 mstari wa 23 na 24. Inasemaje? Aha, dada.
Inasema Mungu mwenyewe anayetupatia amani
Mungu mwenyewe anayetupatia amani atutakase sisi
awatakase nyinyi kabisa kwa kila namna
kabisa kwa kila namna
na kuzilinda nafsi zenu, kuzilinda
na kuzilinda nafsi zetu, roho, mioyo na miili.
roho, mioyo na miili yenu,
Atutakase kabisa, tuponye kabisa, sio mwili tu, bali nafsi zetu, mioyo na nini ingine?
mioyo na miili yenu, mbali na hatia yoyote wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Mbali na hatia yoyote. So kama sehemu moja ya ubinadamu wako we ni mgonjwa, basi we ni mgonjwa. Na mara nyingi hatujui kama sisi ni wagonjwa. Malizia.
24. Yeye anayewaita nyinyi atafanya hivyo, kwani ni mwaminifu.
Yeye anayetuita sisi ambaye ni Kristo atafanya hivyo, kwani yeye ni mwaminifu na yeye ni mkamilifu. Ndio maana amani yake ni complete. Hata wakati Mungu aliumba mwanadamu from the beginning, alipoumba Adamu na Hawa akawapulizia nafsi hai, Roho Mtakatifu ndani mwao, walikuwa na kila kitu. Hawakuwa na kitu kinaitwa kukosa, lacking, haikuwepo. Hawakuwa na kitu kinaitwa uoga. Hakukuwa na vitu hivi ambavyo tuko navyo siku hizi. Ukisikia majani kidogo usiku ulali. Ni kwa sababu tumeumia. Kuna maeneo hayajakaa vizuri, ndio maana hatuna amani iliye kamili. Kama kuna mwanadamu anayejua amani, peace, ni Adamu na Hawa kabla hajatenda dhambi. There was no lacking. Hakukuwa kuibiana, ilikuwa kuwe mahindi yanajaa, kuwe maharagwe yanajaa. But the moment they committed sin, Mungu anakuja kuongea nao, wanamkimbia, tayari wameumia. Huyo mtu wa ndani ameumia, wanakimbia kujificha, na ni Mungu anamjificha. Ni mara ngapi mimi na wewe tunamjificha Mungu? Tunaweza kuwa tuko hapa, lakini tuko mbali sana na Mungu, tumejificha. So Mungu ni mtakatifu, alituumba tuwe watakatifu, alituumba aishi ndani mwetu. Nafsi inapata uhai kutoka kwa roho. The soul gets life from the spirit. Na the spirit inakuwa hai kama iko pamoja na roho wa Mungu. Kama roho wa Mungu hayuko ndani ya spirit yako, it means your soul haiko hai, mwili unatembea lakini ndani tumekufa.
Wakorintho wa pili 7:1. Wakorintho wa pili 7:1. Wakorintho wa pili 7:1. 2 Corinthians chapter 7 verse 1. Wakorintho wa pili 7:1.
Inasema, basi wapenzi wangu,
Basi wapenzi wake Mungu,
tukiwa tumepewa ahadi hizi zote, na tujitakase na chochote kiwezacho kuchafua miili na roho zetu.
Tukiwa tumepewa ahadi zote, tujitakase na chochote kinaweza kuchafua miili yetu na nini? Na roho.
Na roho.
Sio mwili tu, bali mwili na roho. Huyo mtu wa ndani Mungu anamwangalia sana. In fact, Biblia inatuambia Mungu anaangalia nini? Haangalii matendo ya nje. Bwana anaangalia moyo. Anaangalia yule mtu wa ndani zaidi kuliko mtu wa nje. Kwa hivyo uponyaji wa ndani ni sehemu moja ambayo ni muhimu sana kwa kila mwanadamu. Hata wale ambao wamejiunga na kundi cha sala juzi, nataka niwaeleze, ambia jirani yako, karibu kwa wagonjwa wenzako. Kama umekuja kwa watu perfect, pole sana. Umekuja kwa watu walio wagonjwa. Sisi wote ni wagonjwa. So ukija hapo kwa kundi cha sala, uje unaangalia Steve ama daktari, utaumia na utapotea. Sababu utakuwa unaiga mgonjwa mwingine, kinachotofautiana ni degree ya ugonjwa. So kitu kimuhimu unapokuja kwenye kundi cha sala ni ujue kwamba umekuja hapa kwa ajili ya mtu mmoja, umekuja kwa ajili ya nani? Umwige huyu. Wajua watu wengi kuja kwa vikundi vya sala, baada ya muda mchache wamehama. Kwa sababu gani? Waliexpect kupata malaika, wakapata ni wagonjwa wenzao. Hapa hamna malaika, ni wanadamu kama wewe. Ndio ukija usije kujilinganisha na Lucy kwa maana anajua kusifu sana. Jilinganishe na huyu. Ukisoma Wakorintho wa pili 5, Wakorintho wa pili 5 mstari wa 15 hadi 17. 2 Corinthians chapter 5 verse 15 to 17. Neno nasema Kristo alikufa kwa ajili ya watu wote. He died for everybody. Ili wanaoishi wasiishi kwa ajili yao tena, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa na kufufuliwa kwa ajili yao. Christ. Wakorintho wa pili 5 kuanzia mstari wa 15. Inasema alikufa kwa ajili ya sisi wote, ili wale wanaoishi ni akina nani? Wanaoishi ni waliobatizwa na wanaishi maagano haya ya ubatizo, the Christian vows. Je, bado tunayaishi? Na mkataa shetani ndiyo, na mali yake yote ndiyo, na kazi zake zote ndiyo, madhambi yake yote ndiyo. Je, tuliwacha kabisa? Kama hajaacha dhambi, sisi ni wagonjwa. Kwa sababu kilichofanya mwanadamu awe mgonjwa tokea mwanzo, Adamu na Hawa, ni dhambi. Walipotenda dhambi, Mungu anakuja, wanakimbia. And the unfortunate thing ni kwamba tunapozoea dhambi, tuna conform, tunaanza kuona kama hivyo tunavyofanya ndivyo sawa, mpaka tunaanza kuargue na Mungu. Wagonjwa wanaargue na Mungu. Ukiona dunia leo mpaka watu wanaargue na Mungu mpaka mambo ya LGBTQ. You think we are normal? Sick people. Can you imagine kilichofanya Sodoma na Gomora imalizwe? Leo hii tunasimama kuargue. Leo hii mataifa nje yanakuja na mapesa. Na si hapa tumeenda Zambia nikapata hata Zambia walikuwa huko juzi juzi wamekuja na mapesa kuja kulazimisha serikali ikubali mambo ya LGBTQ. Na utakuta viongozi wa kisiasa wengine wanazipokea na wanakubali na wanaanza kupitisha kwenye sheria. Kwa sababu gani? Watu ni wagonjwa. But we think we are very normal. We think we are very normal. Vitu vingi ambavyo dunia leo inafanya, hakika watu ni wagonjwa lakini hawana habari ni wagonjwa. Mambo mengi yanayotendeka dunia leo, angalia Shakahola, in the name of God. Watu wanafanya mambo hata kwa jina la Mungu, mambo ambayo ni ya kishetani kabisa, lakini anafanywa kwa jina, na huyo mtu ako na wafuasi mpaka wanamtetea, mpaka wanaenda kwenye sel, hata huko wanafunga, wanakufia huko huko, na wanaamini wanatetea haki. Leo hii hata chizi asimame kuhubiri hapa atapata wafuasi. Hao wafuasi wako normal. Yaani watu ni wagonjwa, ndugu yangu, dada yangu.
We are sick and we are not even aware we are sick. Ni huyo mlevi anayesema mimi sijakunywa, unaona kama na amelewa. Ni huyo mwendawazimu mnamkimbia kwa maana yuko uchi, na yeye anawakimbia nyinyi, ndio mnakaa machizi kuliko yeye. Yaani dunia leo sisi ni wagonjwa, and the sooner we can accept that we are sick, the better. Hiyo Corinthians, hiyo 2 Corinthians chapter 5 verse 16 inasemaje? Verse 16. Sikiliza kwa makini. Verse 16 kuanzia sasa.
Basi tangu sasa sisi hatupimi mtu yeyote kibinadamu.
Kuanzia sasa hatumpimi mtu yeyote kibinadamu. Nataka nikueleze, Mkristo uliyebatizwa ukamkataa shetani na mali yake yote na kazi, or do you want to be lifted by the Holy Spirit kwenda kwa standard ya Mungu? Duniani kuna standard mara tatu. Kuna standard ya Mungu ambayo unaongozwa na Roho Mtakatifu. Kuna standard ya wanadamu ndio iko katikati, ile ya kusema unajua mimi ni mwanadamu, mimi ni mwanadamu, ambaye tunaiga mambo ya kibinadamu. Na hiyo ndio inatucontrol siku hizi, kwa sababu kila mtu anafanya na mimi nafanya. Uliza mwenzako, unafuata wagonjwa? Yaani tunaiga, we are doing because people are doing, na watu ni wagonjwa, nao ndio tunaiga. Badala ya kumuiga Kristu tunaiga, na ndio tunaambiwa kuanzia sasa hatumpimi mtu yote ambaye ako na Kristu kibinadamu. Standard yako imeinuliwa, standard yako ni ya juu. Wewe unafaa ujazwe Roho Mtakatifu umuige Kristu, sio kuiga watu. Tuko busy kuiga watu, na hiyo ndio inatusumbua. Watu ni wagonjwa na wanawaiga, mnakuwa machizi wawili. Hatumpimi mtu yote kibinadamu. Standard yetu imeinuliwa. Kuna standard ya Mungu, kuna standard ya binadamu, na hapa chini kuna standard ya shetani. The challenge is standard ya mwanadamu hapo katikati iko very weak. Roho wa mwanadamu either huwa anapuliwa juu na roho wa Mungu ama anapuliwa chini na shetani. You cannot remain there neutral. If you want to please the world, I want to tell you, you are pleasing the devil left, right and center, and we are very sick. Kama hatuwezi kumsikiliza aliyetuumba, aliyetupatia manual, tutasikiliza sauti ya mwingine, sisi ni wagonjwa. Wakati Eva anaitwa na Mungu ama shetani anakuja kumjaribu, anamwambia eti Mungu alisema usile tunda fulani. Tena anamwambia hamtakufa, anasema tutakufa. Anamwambia hamtakufa, mkikula mtakuwa kama Mungu. Alipokula tunda alifanyika mgonjwa. Ndio maana hawezi kuface Mungu tena, anamtoroka Mungu kwa maana atendaye dhambi ni wa shetani. Watu ni wagonjwa. So ambao umejiunga na kikundi cha sala, karibuni ndio tutakuona pamoja. Msijilinganishe na mtu yeyote, kwa maana tuko kwenye standard tofauti. Ni tuombe Mungu atuinue wote, twende kwa standard ya nani? Ya Mungu, kwa sababu watu ni wagonjwa, dunia ni gonjwa. Anasema hatumpimi mtu yote kibinadamu tena. Mstari wa 17 anasema anayeungana na Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tunakuwa viumbe vipya. Ask your neighbor, are you brand new? Ama baada ya kubatizwa turudi kwa matope? Kwa sababu yule mtu wa ndani ni mgonjwa, na huyu mtu wa ndani lazima afanyiwe kazi. Nakumbuka wakati corona imekuja, corona ilipokuja, nakumbuka nilikuwa kwa huduma, na kitu kilinishangaza ni jinsi dunia tuliingia baridi. Yaani tuliogopa corona. Yaani tuliogopa dunia mpaka makanisa tukafunga, mpaka sakramenti ya kitubio tukafunga. Huwa anasema tukajaribu kususpend wokovu. Unajua sakramenti ya kitubio ni sakramenti ya wokovu. Watu wakienda kitubio, Biblia inasema akikuondolea dhambi mbinguni imeondolewa. So shutting it is like trying to shut salvation. Yaani tuliogopa corona. Sasa hiyo ndio watu wanatuhitaji, ndio tukawatoroka. Tuliofanywa imara, kipa imara, tuliyesema na mkataa shetani hata kama ni kwa ajili ya kufa niko tayari, tulimkana Mungu live that time. Sasa corona inaua mwili. Corona haiwezi fikia nafsi yako na roho yako. Ndio maana Yesu kwenye Mathayo 10:28, Matthew 10:28 anasema msiwaogope wale wanaoweza kuua mwili, bali muogopeni yeye anaweza kumaliza mwili na roho zenu katika jehanamu.
Tusiogope wanaweza kuua mwili, lakini tuogope yeye anaye uwezo wa kuua mwili na nafsi katika jehanamu. Hasa niwaulize, corona inaua mwili tu ama inaweza kufikia nafsi yako? Haiwezi, inaua mwili tu. Wanadamu wanaweza kuua mwili tu. The worst that people can do to you is to kill your body. That's it. Ndio maana wale mitume na wale watakatifu wa zamani walipata ufunuo huu, hawakuogopa hata kifo, kwa sababu walijua kuna kitu zaidi ya kufa mwili. Walijua mwili ni wa muda, lakini nafsi ni ya milele. Ndio maana hawakuogopa mauti. Walikuwa maana wale walipokea uponyaji kamili, walikuwa na Yesu akapokea na Yesu akaishi ndani mwao. Mungu akiwa ndani yako ndiye atakayekupatia uponyaji kamili wa ndani na wa nje. Lakini kama mguu mmoja kwa Yesu, mwingine duniani, you want to please God, you want to please the world, wagonjwa. Korona inaua mwili, dhambi inaua nini? Nafsi na roho. Uliza jirani yako, ni gani unaogopa zaidi? Aki leo mmetulia kama maji kwa mtungi. We fear kile kinachoua mwili tu, lakini kinachoua the real you, nafsi na roho, hatuogopi. Ndio maana mtu wa ndani anaumia siku baada ya siku, kwa maana tuko focus na mtu wa nje, tunalinda mtu wa nje. Hili ni sanduku tu. St. Paul anaita hema. Hii ni hema inayokubeba wewe, ni sanduku la kubeba wewe. Chochote Biblia inasema, ukisoma Korinto wa pili, 2 Corinthians chapter 4 verse 16 to 18, inasema kinachoonekana ni cha muda tu, lakini kisichoonekana ni cha milele. Anything you can see with your own eye ni temporal, ni ya muda, lakini kisichoonekana ni cha milele. Mama, nikuulize, ungependa baraka za muda au za milele? Huyo mtu wa ndani ndio wa milele. Hii sanduku siku moja itakufa, itaoza, itanuka, itazikwa. Hii supu yote itanuka. Ambia mwenzako, hii supu yote itanuka. What we are really fighting for, kile tunachojaribu kutunza ni cha kuoza, ni cha kuliwa na mchwa, lakini huyo mtu wa ndani ndio wa milele. Huyu wa nje ni wa muda. Na Paulo anasema kinachoonekana kwa macho ni cha muda. Hii nyumba ni ya muda. Hao magari unasikia kule nje ni ya muda. Pesa ulizo nazo kwenye wallet, uliza mwenzako utabeba ngapi ukifa? Absolutely nothing. Hivi vitu ni muhimu, but they are not the ultimate. So huyu mtu wa ndani, ndugu yangu, dada yangu, tafute muda sana tumwelewe huyu mtu wa ndani, tumwelewe zaidi kwa undani ili tuweze kupona, kwa maana dunia ni gonjwa. The soul, huyo mtu wa ndani, soul yako inabeba vitu vitatu. The soul is composed of three things. Soul yako ndio iko na what we call the intellect. Your intellect, akili iko kwenye soul. Soul yako iko na kitu kinaitwa emotions. Emotions kwa Kiswahili nafikiri ni hisia. Hisia. Soul yako ndio inabeba willpower. Willpower sijui nini kwa Kiswahili. Willpower. Sijui nini kwa Kiswahili. Lakini soul inabeba ama three things make up the soul. Your intellect, akili yako ni part of the soul. Huyo mtu wa ndani, hiyo akili na nafsi, hiyo akili, emotion, hisia, your feeling, hisia hizo, the five senses, hisia, na number three, willpower, the power. Hiyo nguvu ya kusema ndio au la iko kwenye huyo mtu wa ndani, kwa nafsi. Na hiyo nafsi ndio inabeba kumbukumbu, na nafsi ikiwa imeumia kumbukumbu, intellect yako iko impaired, imeharibika, imeruka akili kidogo, intellect sio timamu kama vile Mungu aliyeumba. Huyo mtu wa ndani akiwa ameumia, emotions zako, hisia zikiwa broken, utatengeneza decisions ambazo ziko broken. Sitawahi olewa, sitawahi fanya kazi kwa maeneo fulani fulani, sitawahi kanyaga town fulani, whatever happened. Hiyo kumbukumbu iko kwenye huyo mtu wa ndani. Akili yako inajua, so it is impaired, haiko sawa. Emotions zako zimevunjika, hauko sawa, na eventually ina affect what we call the willpower, the power to say yes or no. Ndio maana utapata msichana anakuja counseling, anakuambia nilikubali kumpea, sikutaka kumuumiza. Ukitaka kuumiza mwanaume ukaumiza Mungu.
It's because the willpower, the power to say no is not there. Kwa maana mtu wa ndani ameumia. Hiyo nguvu ya kusema la kwa kijana hauna. Hiyo nguvu ya kusema la hata kama ni kwa politician hauna. Unamwogopa mwanadamu kuliko kuogopa Mungu. Unasema niliogopa kumwaibisha. Mkemee. Hiyo nguvu ilienda wapi? Zamani hata ukidanganya mama yako, macho yanagongana, yananokni, macho yananokni. Siku hizi watu wanadanganya hivi. Unajua kwa nini? Akili iko impaired. Unadanganya, unajiona mjanja, baadaye ujione mgonjwa. Siku hizi sisi ni wajanja. Najionanga ni wajanja, kumbe ni wagonjwa. Emotions iko broken, unaamua kulipiza. Mtu aipate HIV, anaamua atapatia wengine HIV kulipiza, kumbe ni emotionally broken. Mtu ni mgonjwa, anaambukiza wengine ugonjwa kwa sababu ameumia. Na the power to say no haipo. If anything, tumekuwa waibilisi kiasi kwamba tutafanya uibilisi na tunakaza macho. Unadanganya na hata huwezi kublink. Tunajiona wajuaji, kumbe ni wagonjwa. Uliza jirani yako, mgonjwa mwenzangu, uko level gani? God is good. Na kama sisi ni wagonjwa, hakuna vile tutaishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Huyo mtu wa ndani, once our intellect is impaired, ndio maana tutakaa hata tusimame kujustify LGBTQ. Ndio maana tutasimama kujustify corruption. Nilihongana ndio ni save muda. Mgonjwa. Ulikuwa na save muda ama unanunua muda kuzimu? Ni ugonjwa, but it's become normal. No wonder St. Paul kwa Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili anasema, do not conform to the ways of the world. Msiige mitindo ya dunia, watu ni wagonjwa. Hawa wazungu kwanza walikuja Afrika wakatupata jinsi tulikuwa na zamani, watu walikuwa wanaishi kama Adamu na Hawa. Walikuwa wanaishi almost naked and they had no problem. Hata juzi nimekuja Malindi, wakati nimekuja Mombasa mara ya kwanza kwanza, nilienda huku Giriama Giriama, napata wanawake wanatembea juu, hamna chochote. And they were very okay. Wazungu wakaja wakatuambia, nyinyi ni mafala, nyinyi mko very backward, vaeni nguo. Wakatufundisha kuvaa nguo ndefu, kujifunika ili tuwe tumeona mbele. Wazungu wakarudi kwao, uendo wazimu ukaanza kuingia. Wakarudi wakatuambia, mnavaa nguo ndefu sana, fupisheni kidogo, nyinyi ni mafala. Mkaanza katakata zile nguo mliambiwa mvae. Saizi hao wazungu wanakuja siku hizi mpaka wako na nude party. Unaweza wakuta kwa street wanatembea uchi wa mnyama na wanatuambia sisi ndio washamba kwa maana bado tunavaa nguo. Wakiona umevaa hivyo wanawaambia, Lucy, kwani wewe ni mwendo, mbona umejifunika hivi? Wewe ni mgonjwa, funua funua. So which was right? Ile ya kwanza funikeni ama sasa toeni. Uliza mwenzako, tunafuata wenda wazimu? They are sick. Hao ndio wanakuja na tuambia leo LGBTQ, and we are even trying to reason it. We are even trying to reason. Juzi nimesikia dada mmoja kwa TV akiongea kuhusu watoto wadogo na vile ngono imekuwa ni kama chakula siku hizi mpaka watoto wadogo, akijustify akisema if anything, yani tumekuwa wagonjwa mpaka tunamchallenge Mungu. Huyo dada anauliza kwa TV anasema kama Mungu alitaka mambo ya ngono iwe kwa wenye ndoa baada ya kufunga ndoa, kwa nini hakuzuia hizo hisia zisije mpaka wakati wa kufunga ndoa? That's what we asking God. Hizo hisia zimetoka wapi? Mna advertise sabuni, mnaweka mwanamke uchi. Uliza mwenzako, sabuni na mwanamke uchi zinaendana aje? Tuna advertise mafuta ya kula, tunaweka mwanamke uchi. Kwa nini? Ili tuinue hisia, ili we impair the inner person. So sisi wenyewe ndio tumecreate hiyo environment, na Mungu alitupatia free will, then we challenge God. We need to discover and realize that we are very sick. The society is so sick. Na society haina habari. Sasa swali ni, na sisi tunaojiita wa kiroho tuna habari ama tumeingia huko tukaconform ikawa ni kawaida, tukawa wote ni wenda wazimu? Ndio swali la leo, ndio nikasema ni utangulizi, kwa maana ili uelewe somo kwa undani zaidi unahitaji hasa kwenda kwa hiyo soul, udeal na healing of the mind, healing of the emotions, ili willpower Irudi. The power to say no. Leo tutaomba huruma ya Mungu ili angalau hii power Mungu aturegeshee hata kabla hajaelewa somo lenyewe kabisa. The power kusimama na ukweli hata kama utakufa. Unajua wakati Yesu anasema kwenye Matendo ya Mitume 1:8, atakapoajieni Roho Mtakatifu mtapokea nguvu, mtakuwa mashahidi kuanzia Yudea, Samaria mpaka misho ya dunia. Shahidi habadilishi saidi. Shahidi si shahidi wa leo upande A, kesho upande B. Huyo sio shahidi, huyo ni con man ama con woman. Huyo ni chameleon, kigeugeu. Shahidi, being a witness means I am witnessing this, kwa maana huu ndio ukweli na hautabadilika. Hata ukiwekewa bunduki hapo haubanduki. Na hao ndio walikuwa mitume wa kwanza, kanisa la kwanza. Ndio maana walikufa kwa ajili ya kusimama na Kristo. Leo hii tuko tayari kufa kwa ajili ya Kristo? Hatuko tayari kwa sababu tu wagonjwa. Aliyekufa na kufufuka, anayo uzima wa milele. Tunakosa kumwamini kikamilifu, tunaamini vitu na watu. Ndio maana mliokuja wapya nawatia moyo, msituangalie sisi, mwangalieni huyu. Mkituangalia sisi ni wanadamu, hata sisi tunang'ang'ana kumuiga yeye. Paulo alifika mahali anasema, siye mimi naishi, ni Kristo anayeishi ndani mwangu. Kama hautamani hilo, umepotea njia. Tumalizie kwa Mathayo, Marko 12. Marko 12, Mark 12 verse 28 to 31. Mark 12 verse 28 to 31. Kumbuka, intellect ikiwa gonjwa, akili ikiwa gonjwa, ni wenda wazimu kiasi fulani. Kwa maana hatuishi perfectly according to the plan of God. Ni ile remote yako unafinya, unaweka news inaenda kwa soap opera. Unaweka movie ya Kikristo inaenda kwa pornography. Ndio tuko wagonjwa intellect na tunaona tuko sawa. Ndio maana watu wako tayari kubishana na Mungu. Ndio maana viongozi wakichaguliwa, kazi ni kuiba na kujitengenezea bila kufikiria wananchi. Intellect, na wanajiona wajuaji, tu wagonjwa. Emotions ikiwa zimeumia, hisia, we become unstable. We become unstable. Sick people, unstable people. Willpower, hiyo nafikiri willpower ni utashi kama sijakosea. Utashi ama hiyo willpower ikiwa haipo, we become very vulnerable. Hakuna nguvu ya kusimama, hatuna zile virtues zinapotea, naanza kuishi na vices. Ule umungu unaondoka, tunaanza kuwa na ushetani na tunakuwa comfortable na ushetani. Njia ya kwenda mbinguni nyembamba. Hebu dada yangu tusomee Mathayo 12 kuanzia 28 hadi 31. Tumalizie na hiyo.
Mathayo Marko.
Marko, sorry, Marko 12.
Chini yake ni amri kuu.
Amri kuu.
Mmojawapo wa walimu wa sheria alifika akasikia mabishano yao. Alipoona kwamba Yesu aliwajibu vyema, akajitokeza akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Ni amri gani kuu? Kumbuka Mafarisayo walijua njia za Mungu hawakuzitii, wakajifanya wajuaji, wanatwika wengine mizigo, lakini wale hawainui hata nukta moja. Ndio maana Yesu akawaita Mafarisayo vipofu. Sababu gani? Wanajiona wajuaji ingawaje ni wapumbavu. Ndio Yesu akauliza, mnaosha vikombe vyenyu na masahani na masufuria kwa nje, lakini ndani zimejaa unyang'anyi, zimejaa uasherati, zimejaa uovu. Ndio maana Mungu haangalii nje sana kama anavyoangalia mtu wa ndani. Huyo mtu wa ndani huyo ndio the real you. Wewe imagine uje kwangu upate nimetengeneza chai tamu, uende uone ile sufuria nimetengeneza, nje imeng'ara sawa sawa, ndani imejaa uji wa last month, ndani imejaa supu ya kuku ile ya last year, haijaoshwa mwaka mzima, na hiyo chai utakunywa? Mmekataa haraka. Uliza mwenzako ndani yako iko aje? Uliza mwenzako ndani yako iko aje? Huyu mtu wa ndani akiwa mgonjwa, utafikiri unajua na haujui. Mafarisayo walikuwa hivyo. They thought they knew, but they focused on The outside. Dunia leo externalities, tunajua kung'ara, saloon the best, njumu za nguvu, yani tunang'ara, lakini huyo wa ndani ndio Mungu anataka kujua, na ndio hii amri kuu inafuata. Endelea. Amri kubwa ni ipi?
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikiliza Israeli,
Sikiliza watu wa kathedrali leo.
Bwana Mungu wetu ndiye pekee yake Bwana.
He is the only Lord and God.
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote,
Usipompenda Mungu kwa moyo wako wote, kama ni moyo nusu, wewe ni mgonjwa. Endelea.
kwa roho yako yote,
Kwa roho yote, roho yote kumpenda Mungu. Kama roho yako imegawanyika kwa Mungu na vitu vya dunia, wewe ni mgonjwa. Endelea.
kwa akili yako yote
Kwa akili yako yote, intellect yako yote, hekima yako yote impende Mungu. Hata ukiambiwa ufisadi, you will never do, kwa sababu haiendani na akili ya Mungu. Mpende Mungu kwa akili yako yote. Na nini ingine?
na kwa nguvu zako zote.
Na kwa nguvu zako zote. Watumiaga nguvu zako kivipi?
Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani.
Mpende jirani yako, achana hiyo. Kama ndugu yangu, dada yangu, haumpendi Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote, wewe ni mgonjwa. Uliza mwenzako, wewe unafikiria uko wapi? We are all sick. Mungu alituumba ndio tuweze kutimiza alichotuitia. Sio nyinyi mlionichagua, ni mimi niliwachagua na nikawatuma mkazae matunda. Anajua ni matunda gani nafaa kuzaa. Hayo matunda tunayazaa. Kwanza kabisa, je, tunampenda kwa moyo wote, roho yote, akili yote na nguvu zote? Kama tumpendi hivyo, sisi ni wagonjwa. Ndio maana hata katika kumtolea tunamuibianga, hata katika fungu la kumi tunamuibia, kwa sababu tumependa pesa kuliko yeye. We are sick. Mtu wa ndani mgonjwa. Ndio maana hakuna willpower. Anaposema nitolee fungu la kumi, hatuwezi, kwa sababu kuna roho nyingine anakuambia hiyo ni mingi sana kumpa Mungu, mpige ngeta. Ndio maana kathedrali kujenga nyumba ya Mungu. Imagine cathedral. Okay, we've tried 18, 22 million, but I'm telling you, as a cathedral we are supposed to be very, very far. Lakini uchoyo umejaa. People are blessing this church. Lakini kwa sababu hatumpendi Mungu kwa moyo wote, tumempenda kwa maeneo fulani fulani, ndio maana hata kazi ya Mungu inakuwa ngumu. But if we love him with all our hearts, this is supposed to be a piece of cake for cathedral. Naomba simame. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mwanzo na sasa na siku zote na milele. Funga macho yako tu, sema na Mungu wako. Kila mmoja anafaa kuwa amejitambua katika utangulizi wa leo wa somo hili la uponyaji wa ndani. Mimi nafaa nijitambue, ni maswali ya kujiuliza. Nijiulize, nimekuwa nikioperate kwenye standard gani? Standard ya Mungu, ya wanadamu au ya Ibilisi? Ni mimi ndio nijirudi nimuombe Mungu msamaha kama nimetambua nimekuwa nikioperate kwa standard ya chini au ya katikati, nimuombe msamaha sana, aniinue niweze kusonga standard ya juu. Na hatuwezi inuka kama huyo mtu wa ndani ni mgonjwa. So tuombe Mungu msamaha kwa yale yote ambayo tunatenda ambayo hayampendezi. Tuombe Mungu msamaha kwa kusikiliza dunia zaidi badala ya kumsikiliza yeye. Manyo ya maisha yako dunia haina. Manyo ya maisha yako iko na Mwenyezi Mungu peke yake. Usisikilize sana watu wa dunia, hasa lolote ambalo dunia inakufundisha linalopingana na Mungu. Leo naomba Mungu atupe hekima tuweze kuamua hiyo willpower iliyopotea. Ndio maana nafuata peer pressure badala ya kufuata Mungu. Tunaomba leo Mungu tuhurumie, turegeshe the power to say no to peer pressure, the power to say no to Satan and Satanism, the power to say no to the allures of the world, the power ya kusema la katika mivutio ya dunia na kusema ndiyo kwa Kristo.
Mwanga wetu, Mungu wetu, Mwokozi, kimbilio, tegemeo, aliyechinjwa sadaka kwa ajili yetu. Omba huyu Yesu akusamehe, mimi naomba nisamehe pia. Mahali popote nimelegea, mahali popote nimevutwa, jinsi Adamu na Hawa walivyovutwa na sauti ya Ibilisi, Bwana tuhurumie, tusamehe, tutakase kwa damu yako Yesu uliyemwaga msalabani. Kristo Mfalme, achilie uponyaji kwa akili yetu, our intellect. Achilie uponyaji kwa emotions zetu, hisia. Achilie uponyaji kwa hiyo free will, tukaweza kuamua sasa na mapenzi yako. Kwa ishara ya mikono, inua mikono yako tu juu. Kristo Mfalme hauhitaji masaa, hata sekunde moja inatosha kukamilisha. Naomba mikono hii unavyotuambia kwenye Marko 16 ya kwamba wanaoamini ishara na miujiza itaandamana nao. Unasema watakemea nguvu za giza zitaondoka, hata wakinywa sumu haitawaumiza, wakishika nyoka haitawadhuru, watawekea wagonjwa mikono watapona. Mikono hii itakase. Tumefanya maovu mengi, tuhurumie, tutakase mikono hii Kristo Mfalme, na uachilie nguvu uliyetamka kwa neno lako kwenye Marko. Umesema watawekea wagonjwa mikono na watapona. Tumia mikono hii Bwana kuleta uponyaji. Naombea maeneo haya matatu: uponyaji wa intellect, akili. Kwa imani weka mkono wako kwenye kichwa chako. Kristo Mfalme, achilia nguvu, achilia uweza. Destroy every power of the enemy ambayo inaweza kumeshikilia akili yetu. Futa kabisa kwa nguvu ya damu yako mafundisho yoyote kinyume na mapenzi yako yanayofanya tuwe wagonjwa kwenye akili na tunadhania tuko sawa. Vunja kila ngome, Kristo Mfalme, ambaye ni kinyume na mapenzi yako. Mind control spirit zozote ambazo hazijatoka kwako Bwana, nakemea kwa jina lako Yesu. Ziondoke kabisa, zituachie, ziende chini ya msalaba wako. Mungu, naomba unapotuponya mahali hapo, wapendwa wetu nyumbani, wake zetu, waume zetu, watoto, wajukuu waliofungwa kwenye ufahamu, kwenye akili yao, ukapata kuwafungua, kwa maana you are not limited by distance, God. Achilia uponyaji kwenye akili yetu, ponya kile eneo ambalo kwa si sawa. Damu yako ituoshe, itakase, tufanye wapya tena. Yesu anatuambia whoever is in Christ is a new creation. Mitume uliwafungua akili wapate kuelewa. You open their minds to understand the scripture. Fungua ufahamu wetu tupate kuelewa. Mwanga wako utuangazie upate kutuelekeza kwa njia zako. Kristo Mfalme, emotions zetu, weka mkono wako kwa moyo wako. Emotions zetu, hisia zetu zimeumia, tumevunjika, tumeumizwa, tumeumizana. Naomba Bwana uachilie neema ya kupona. Kristo, ponya mtu wa ndani, ponya emotions zetu, ponya historia yetu, popote tulipoumizwa, popote tulipopitia pakana maumivu, kuanzia wakati wa utungaji mimba mpaka leo hii. Naomba Bwana uponye nafsi zetu, ponya emotions zetu, ponya Kristo Mfalme. It's okay. It's okay. Ponya Kristo Mfalme. Ponya, ponya, ponya nafsi zetu. Ondoa machungu yote ambayo tumepokea tangia wakati wa kutungwa mimba mpaka leo. Ondoa machungu yote, Mfalme wa mbingu na nchi. Ponya Kristo Mfalme akili na hisia, emotions, ili neema, nguvu ya kusema la kwa dhambi, nguvu ya kusema la kwa adui shetani, nguvu ya kusema la kwa peer pressure, nguvu ya kusema la kwa urafiki wa uongo, urafiki mbaya, urafiki muovu, hiyo nguvu tuipate. Tunavunja kila ngome ambayo inazuia kusimama na ukweli na ikemea kwa jina lako Yesu. Damu yako ituoshe, takase, achilia neema na nguvu ya kusimama na ukweli no matter what. Jiombee neema hiyo, jiombee Roho Mtakatifu, pray for yourself. Jiombee. Mungu anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni mtafunguliwa. Jiombee neema ya kusimama na Mungu. Jiombee neema hata kama ni kwa risasi, usimame na ukweli. Kristo ndio ukweli, ndio uzima, ndio njia, sio kutapatapa. Huyo sio shahidi wa kweli. Shahidi habadilishi sehemu yake. Jiombee neema ya kuwa Mkristo uliimarishwa kwenye kipaimara, kubaki kama askari imara no matter what. Hakuna kubadilisha msimamo. Jiombee hiyo neema. Dunia leo imeoza. Angalia mashakahola ya leo. Dunia leo imeoza. Mungu anatafuta wachache watakaosimama naye. Jiombee neema hiyo. Jiombee upako, jiombee ujazo huo. Bwana unasema ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni mtafunguliwa. Mungu achilie neema, achilie utakaso huo. Achilia neema kutafuta utakatifu. Hata waliojiunga na kikundi cha sala wasituangalie sisi wala wasiangalie mwanadamu, watu wakuangalie wewe Kristo. Wewe ndio mfano wa kuigwa.
Baba, tupe neema kuwa kama Paulo anayesema sio yeye anayeishi bali ni wewe unaishi ndani yake. Kristo live in us. Ulituumba ili uishi ndani mwetu, ulituumba ili uishi ndani ya nafsi yetu. Roho wako Mtakatifu ungane na roho wetu ili ufanye upya nafsi zetu na miili yetu, ili hata miili yetu ikutii, bali tusitii tamaa za ulimwengu huu, tusitii tamaa za miili, tamaa za mali, tamaa za vitu, tamaa za watu, bali tukutii wewe mpaka tufike kwako mbinguni. Yesu, naomba ujengee ukuta wa moto na uishi ndani mwetu katika utukufu wako. Maroho yote ya revenge na counter attack na yavunja na kuyang'oa na kuyafunga chini ya msalaba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu, tawala akili zetu, nafsi zetu, tawala roho zetu, tawala miili yetu, tukupende kwa moyo wetu wote, kwa roho zetu zote, kwa akili yetu yote na kwa nguvu zetu zote, kwa fedha na kila hali, tukupende mpaka tufike kwako mbinguni. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri.
Napenda kushukuru sana kwa ajili ya kusikiliza channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu, na kama umependa mafundisho haya unaweza bonyeza kile kidude cha like na pia bonyeza kile kidude cha subscription na ile kengele ya notification, ili kila wakati fundisho mpya linarushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako. Asante sana na Mungu akubariki. Bye bye.